Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Jumatatu. Na neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata ni kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10. Ni mfululizo wa waraka huu kwa Waebrania ambao tumeanza kupata katika juma la kwanza hili la mwaka na tunaendelea pia katika juma la pili hili la mwaka, likiwa linazungumza maisha ya Wakristo, hasa wale ambao walikuwa wametoa maisha yao kwa kumfuata Kristo. Huyu mwandishi kwa waraka wa Waebrania anatoa mafundisho ya kina sana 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 kuhusiana na safari yao, na leo hii hapa anazungumza juu ya ukuhani mkuu wa Yesu Kristo. Anasema kwamba kuhani ni nani? Anaanza kumzungumzia kwamba kuhani kwanza ni mtu ambaye yeye ametwaliwa kati ya wanadamu na amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika suala zima la mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu kuhani huyu ambaye ametwaliwa, amesema kati ya wanadamu, ni Mungu ndo amemtwaa. Na kwa hiyo si cheo au si utumishi ambao mwanadamu anautaka. Na ndio maana anakuja kuzungumza hapa, anasema kwamba si kila mtu amekuwa akitaka hiyo nafasi, bali ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ndio anamchagua huyo mtu. Na anazungumzia kuanzia katika ile Agano la Kale ambapo wana wa Israeli walipokuwa katika safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi, Mwenyezi Mungu baada ya kuona kwamba wanatenda dhambi nyingi, wanamkosea, ndipo akasimamisha hii huduma ya ukuhani kupitia kabila la Walawi na baadaye kupitia yule Aaron na watoto wake wasimame mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upatanisho. Anaendelea anazungumza kwamba anasema kazi ya hawa makuhani ni kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu za dhambi. Yaani dhambi huwa inafunga mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Dhambi inakufanya ushindwe kupokea kile ulichokuwa unakihitaji. Dhambi inakufanya usisikilizwe na Mwenyezi Mungu, usipate ule muunganiko wa kina. Sasa kama dhambi inakutenga na Mwenyezi Mungu, lazima awepo mtu hapa wa kusimama katikati yako na Mwenyezi Mungu. Ndio huyo kuhani ambaye sasa yeye ndio anatolea sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu ili baadaye kuweza kurudisha kile kilichokuwa kimepotea. Anasema kwamba huyu yeye mwenyewe pia yupo katika swala zima la udhaifu, na katika udhaifu huo amesema kwamba vile vile pia anapaswa kuweza kuwachukulia wale watu wengine ambao ni dhaifu kama yeye mwenyewe kwa upole. Sasa hizi sifa zote anazozungumzia swala zima la kuhani ndio zinamwendea Yesu. Yesu ambaye ni kuhani mkuu yuko mbinguni, ambaye anasema alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja hapa duniani kwa ajili ya kuja kutukomboa. Anasema kwamba hii nafasi hakuitaka yeye mwenyewe, bali alitumwa na Mwenyezi Mungu. Na akaja, anasema akawa katikati yetu sisi, akaishi kama sisi wenyewe, akajua shida ambazo tuko nazo, na baadaye akaenda mbinguni. Kwa hiyo ni neno la faraja katika swala zima la mwaka huu unavyoanza mwaka mpya, kwamba katika changamoto zote utakaweza kuja kukutana nazo, kwamba tunaye kuhani mkuu ambaye ni Yesu, ambaye anajua matatizo na magumu ambayo tuko nayo, anajua shida na mahangaiko. Anasema yeye anatuombea kwa Baba kila siku katika magumu ambayo tuko nayo. Hata kama tukitenda dhambi, amesema yeye anatuombea kwa Baba, anasimama. Na ndio maana maombi yetu yote mwishoni huwa tunazungumza kabisa kwamba tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu ambaye ni kuhani mkuu yuko mbinguni. Anasema huyu Yesu ambaye ni kuhani mkuu, anasema alipokuwa hapa duniani, anasema yeye alimtolea Mungu Baba, amesema kwamba maombi tena kwa kunyenyekea sana, na amesema kwamba alisikilizwa vile alivyokuwa mcha Mungu, na kwa sababu alipata mateso kama tunayopata sisi, hivyo basi amesema kwamba yeye anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu akituombea, na yeye amekuja kuwa kuhani mkuu kwa sababu alipita katika changamoto hizo. Sasa hapa ni neno la kuwafundisha baadhi ya watu ambao huwa wanavyopita katika changamoto za maisha za hapa duniani wanafikiria katika Mwenyezi Mungu amewaacha.
Fikiria Yesu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu alivyokuwa hapa duniani, ambaye alikuwa ni mkuu. Anasema kwamba alipita katika magumu. Amesema kwamba alipita katika mateso na alipaswa kuweza kujifunza kuweza kuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu ili baadaye aje astahilishwe. Sisi mara kwa mara tunapopita katika haya magumu tunaona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ametuacha. Hapana, Mwenyezi Mungu hajakuacha. Katika safari yako ya maisha kama kuhani mkuu wetu alivyotutangulia ambaye yuko mbinguni, na sisi pia tutapita katika mateso magumu, tutapita katika swala zima la changamoto ngumu. Lengo tujifunze kuweza kuwa watii kwa Mwenyezi Mungu kama Yesu Kristo. Lengo mateso hayo yatupelekee kustahilishwa katika swala zima la mambo ya mbinguni. Kwani huyu kuhani mkuu alipopita hapa, sasa hivi yuko mbinguni anatuombea. Na kutakia Jumatatu njema. Utakapopita katika changamoto zote utambue kabisa kwamba si wa kwanza Yesu alishapita katika changamoto hizo, usimame imara. Kuna yule ambaye anatuombea huko mbinguni ambaye aliyeshinda hayo magumu. Kwa hiyo kama aliyeshinda hayo magumu, na wewe uweze kuyashinda. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.